Salama. Ninakujia na title ambayo inasema kwamba muda wa kufanya maamuzi sahihi ni sasa. Muda wa kufanya maamuzi sahihi ni sasa. Kwa nini niseme maamuzi sahihi na nisiishie tu maamuzi? Unajua, ukiangalia kila mwanadamu anachokiishi ni alichokiamua. Kwa asilimia kubwa, kuna wachache sana ambao wanaishi maisha ambayo huenda walilazimishwa na watu, ila asilimia kubwa ya watu wanaoishi leo utakuta wanaishi maisha ambayo waliamua kuyaishi. Na katika maamuzi hayo kuna watu ambao maamuzi yao yatawaishia pabaya, lakini pia kuna watu ambao maamuzi hayo yanaweza pia yakawaishia pazuri. Ndio maana nataka kusema kwamba uamue maamuzi sahihi. Amua maamuzi sahihi. Ngoja nikwambie jambo hapa. Usije ukamtizama mtu. Usije ukamtazama mtu ukasema mbona fulani naye anaishi hivi. Fulani hujajua amejikinai kiasi gani. Fulani hujajua amejikataa kiasi gani. Sasa ukiiga maisha ya mtu ambaye yeye ameamua kujitoa akili, ameamua kama ni jehanamu ni jehanamu, ukiamua kuyafuata hayo maisha, wewe na pia utaishia huko huko. Sio kila anayekwenda jehanamu anapenda kwenda jehanamu. Kuna wengine wanakwenda jehanamu kwa kutamani kuwa kama muenda jehanamu. Mimi nakushauri, fanya maamuzi sahihi ya maisha yako sasa. Maamuzi sahihi ni gani? Maamuzi sahihi ni sehemu moja pekee. Ni maamuzi ambayo utaamua kujitoa wewe kuwa sadaka kwa Mungu, kujitoa wewe kumwishia Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Wewe uwe tu wa Mungu. Maamuzi mengine yoyote nje na Mungu, mimi nakwambia yana shida. Maamuzi mengine yoyote, yani atakayo kufanya, hata kama unaweza ukaenda kufanikiwa, hata kama unaweza ukaenda kuolewa, hata kama unaweza ukaenda kuoa, hata kama unaweza ukaja kuwa tajiri mkubwa ama mtu maarufu, alimadamu yatakuwa ni maamuzi yaliyopo nje na kanuni na taratibu za Mungu, wewe bado utakuwa umejitengenezea maumivu. Ninachotaka kufahamu ni kitu kimoja, ya kwamba maisha ni yako, na kama maisha ni ya kwako, hakuna jeneza ambao waga watu wanazikwa wawili, vinginevyo labda pamekosa mahali pa kuzika hivyo. Lakini jeneza moja mtu mmoja, jeneza moja mtu mmoja. Hivyo hivyo, hukumu ni ya wewe na matendo yako. Ndio maana tujifunze sana kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Adamu na Eva walipokosea, Mungu aliita kikao moja kwa moja. Adamu, Eva na nyoka, naye Mungu akawa jaji mkubwa. Walitaka anza kujitetea, ila aliwaambia tu, wewe adhabu yako ni hii, wewe yako ni hii, wewe yako ni hii. Nataka ufahamu hivi, ukoseshwe, ukoseshe, ujikoseshe, bado hukumu itakuwa imekungoja kwa ajili ya maisha hayo utakayoyaishi. Fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi ya kumtafuta Mungu mapema. Biblia inasema kwamba kuna njia ionekanayo safi machoni pa mtu, na hiyo pia ndio njia ambayo wengi sana huishangilia. Tena Biblia ikasema kwamba mbele kuna njia mbili tu. Njia pana inaelekea upotevuni, watu wengi huiendea hiyo, na njia nyembamba ielekeayo uzimani, wachache huiendea hiyo. Katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki hawataishi katika njia hiyo, bali itakuwa ni njia ya wasafirio, wajapokuwa wajinga, lakini hawatapotea katika njia hiyo. Sasa nataka ufahamu kuna mfumo wa maisha ukiuishi, watu watakupongeza, watu watakuita mzuri, watu watakwambia maneno mengi ya kukupongeza, ila mwenyewe ndani yako unakuwa unajua hayo yanakuishia wapi. Mimi yote katika yote, ni heri ukapita njia ambayo watu wote wanaweza wakakukataa na kukuona unafanya vitu vya ajabu, lakini ukawa unajua hata baada ya maisha haya, kwa njia hii niliyoichagua itanisaidia pale. Usifanye vitu kimkumbo, wala usishabikie vitu kimkumbo. Fanya vitu, unashabikia vitu ukiwa kabisa unajua kwamba hiki kinaniishia pale mbeleni, hiki kinaniishia pale mbeleni, itasaidia sana. Mimi niseme maisha yako yako mikononi mwako. Hakuna atakaye kutetea mbele za Mungu isipokuwa matendo uliyoyatenda chini ya hili jua. Ndio maana usiishi kwa kuwafurahisha watu, ishi kwa kumfurahisha Mungu. Na utakapofurahisha Mungu kwa asilimia chache sana, unaweza ukafurahisha wanadamu wa zamani zetu hizi, kwa sababu sasa hivi mtu ukiishi kwa kuyatenda ya Mungu unaitwa majina ya ajabu ajabu, lakini potelea pote, ni heri ukaitwa majina ya aina zote, ila ukabaki na jina jema kwa Mungu. Mungu akabaki anakufahamu. Kwa nini mnaishi? Kwa nini mna tamaa ya vitu vya ajabu ajabu? Kwa nini unataka uonekane mwanadamu ambaye yani sijui ni wa maana kwa vitu vya ajabu? Hivi sisi tuliomo katika Mungu, wewe hivyo tu unavyojiona hapo, una nini cha ziada? Mbona mnajisumbua wanadamu na vitu vya ovyo? Naomba tufahamu haya maisha yana mwisho. Ndio maana kutafuta kwako kote pia kuwe hata katika Mungu. Utafute maisha, ndio. Sijakwambia kwamba uje katika Mungu ndo ukae tu, hapana. Njoo kwa Mungu, lakini pia tafuta huku ukiwa unatengeneza maisha yako ama mahusiano yako wewe na Mungu, kwa sababu tutakufa, na kama tutakufa hatujui lini. Kama hatujui lini kifo au, yani akita kusubiri eti ufanikiwe, akita kusubiri eti uoe. Kifo kinampiga yoyote ambaye kinataka. Na kuna watu hapa unasikia watu wanasema tu, mnahubiri hubiri injili za kutishiana. Kuna kakangu mmoja, mtoto wa mjomba, siku moja tukawa tunaongea naye akasema mnahubiri injili za kutishiana. Nasema tunatishiana nini? Watu hawafi. Tunaposema watu wenye dhambi wakifa wanaenda pabaya, amuone watu wanakufa. Tunatishiana nini? Mbona nyie reality mnaanza mbona kutaka mle kuipindua kuifanya vitu vingine? Ukweli ni kwamba injili ya prosperity ni injili ya wahuni. Lakini hizo ndizo ambazo mnajaa huko kwenye makanisa ya mitume na manabii, mnaishangilia hiyo. Wakati unaandaa maisha, andaa pia na mahusiano yako wewe na Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechagua njia njema, utakuwa umefanya maamuzi mema mazuri. Lakini ukijichanganya eti utakujaga kuokoka baadaye, kifo akikusubiri. Shetani sio mjomba wako. Kwa hiyo fanya maamuzi sahihi before it's too late. Kuna wakati unaweza ukatamani kufanya maamuzi na ukashindwa. Nikutakia neema nyingi ya Kristo. Nataka tu nikwambie ufanye maamuzi sahihi. Fanya maamuzi ambayo hayatakuletea majuto mbeleni. Watu wengi mmeshafanya maamuzi kwa ajili ya maisha yenu, lakini ni maamuzi ambayo yana kilio kikubwa mbeleni. Watu wengi mmefanikiwa kwenye maisha yenu, lakini ni mafanikio ambayo yana maumivu makubwa mbeleni. Ndio maana mimi mara kadhaa nimesema hivi, mafanikio yoyote yaliyo nje na Mungu, hilo ni shimo. Umefanikiwa ndio, ila mafanikio yako unayatumia kwa kuwarubuni watoto wa watu. Una gari ndio, gari yako umeshageuza kuwa ndo gesti. Sasa hayo mafanikio yanakupeleka wapi? Fanya maamuzi sahihi ya maisha yako. Maisha ni ya kwako. Usiangalie mbona fulani naye anafanyaga hivi. Fulani anajua anachokifanya. Huenda ameshajikataa. Wewe fanya maamuzi ufahamu maisha ni ya kwako na utakayejichagulia ni wewe mwenyewe. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote unaposikiliza. Amen.